Pamoja na taarifa kutoka Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha, ambapo leo hii ilikuwa unaendelea kutolewa ushahidi kwenye kesi ya uhujumu uchumi ambayo inamkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wengine sita ambao wanashtakiwa kwa pamoja kwenye kesi hiyo ambayo wanadaiwa kuchukua kiasi cha fedha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara ambaye anafahamika kwa jina la Francis Mroso katika eneo la Kwa Morombo jijini Arusha, ambapo shahidi wa saba wa Jamhuri Ramadhani Juma ambaye ni afisa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Arusha ameshindwa kuendelea kutoa ushahidi wake mahakamani hii leo, kutoa sababu za kusema kwamba hawezi kutoa ushahidi wake mahakamani kutokana na kupata tatizo la kusumbuliwa na tumbo mahakamani hapo. Upande wa utetezi kupitia kwa wakili Faudhia amesema kutokana na muonekano wake haoneshi kama anaumwa, ila kutokana na ombi la wakili wa serikali wamekubaliana nayo, hivyo kufanya kesi hiyo kuahirishwa hadi Oktoba 22, 2021, ambapo wataendelea na shahidi huyo kwa ajili ya kutoa ushahidi wake mahakamani. Kesi hiyo ambayo inasikilizwa na hakimu Dr. Patricia Kisinda ilianza asubuhi wakati shahidi wa sita upande wa Jamhuri akiendelea kuulizwa maswali na upande wa utetezi, ambapo wakili wa utetezi Moses Mahuna aliendelea kumuuliza shahidi huyo kuhusiana na masuala mbalimbali, ambapo alimuuliza kuhusiana na majukumu yake, ambapo shahidi huyo ambaye anafanya kazi kwenye moja ya kampuni ya simu ambayo ipo hapa nchini Tanzania amesema kazi yake kubwa ambayo anaifanya ni kusimamia ulinzi wa wafanyakazi pamoja na mali za kampuni. Lakini alipouliza kuhusiana na barua yoyote kwamba yeye ni mwajiriwa wa kampuni hiyo, alisema hajaja na barua yoyote, yeye ni mwajiriwa halali wa kampuni hiyo, na aliapa chini ya kiapo na kusema atasema ukweli katika kila jambo. Akiendelea kutoa ushahidi huo mahakamani, shahidi huyo amesema tarehe 22 majira ya saa 8 na dakika 35 simu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ilisoma mnara ukiwa katika maeneo ya Matejo, na simu ya Enoch Togolane ilisoma akiwa maeneo ya Technical Arusha, huku akiwa anasema watuhumiwa hao hawakuwa katika sehemu moja. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 22, 2021, ambapo shahidi wa saba wa Jamhuri ataendelea kutoa ushahidi wake mahakamani. Hizi ni update pamoja na taarifa.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutime. Zeutime.